Wakili, nikuulize swali kwamba nikiwa nimeoa ama mtu aoe bibi akiwa na watoto ambao si yeye biological father wale watoto, baada ya mwaka moja wameweza kutengana, sheria inasema nini? Nitaendelea bado kushughulikia wale watoto ama kila mtu abebe msalaba wake?
Dimples, sheria ya watoto nilikwambia mara nyingi ni sheria ambayo hata tukifanya show 100 hatuwezi maliza.
Naam. Mhm.
Iko na vipengele muhimu, vipengele vya umuhimu na vipengele ambazo tunaweza rudia mara kwa mara.
Mhm. Mhm. Mm.
Ukiangalia katika section 25 ya ile sheria inaitwa Children's Act of 2001, inasema ya kwamba mtu akioa bibi na wakae pamoja akiwa na mtoto, either bibi amekuja na mtoto ama mzee amekuja na mtoto, kwa sababu kuna wazee hukuja kwa ndoa na watoto kutoka kwa familia ingine, labda bibi alikufa ama waliachana.
Mm. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mm. Mhm.
Mkae na yeye kwa miezi 12.
Mm.
Sheria inasema ya kwamba huyo mtoto ni wa huyo mzee ambaye ameolewa na ameoa huyo bibi ama ni wa huyo bibi mwenye ameolewa na huyo mzee.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo sheria inasema ya kwamba hakuna kubeba mzigo wa mwingine.
Mhm.
Mwenye amekaa na mtoto kwa miezi 12 kuendelea ndiye baba ya mtoto anafaa kumtuza, ndiye mama ya mtoto anafaa kumtuza na kumwangalia.
Kwa hivyo hata kama hawa watoto si mi si biological father, wale watoto hata tukiachana ni wangu, nitaendelea kuwatuza.
Sheria isipokuwa kwa DNA hakuna mahali inataja biological father. Ukiangalia Children's Act yote hakuna mahali kwingine isipokuwa DNA test inaongea mambo ya, inasemanga father and mother, na inaongea about parents only, that very plainly.
Ehe. Mhm. Na huu mwanamke akienda olewe na mzee mwingine itakuwa namna gani?
Sasa hapo kunakuwa na kizungumkuti kwa sababu sasa koti inaweza kuondolea kitu inaitwa parental responsibility, iseme huyu mwanaume amemuoa achukue majukumu ya huyu mtoto, ama yule baba alikuwa amezaa huyo mtoto akisema anataka kuondolea majukumu asaidie mtoto wake akiwa kwako, koti inakubali.
Mhm. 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 Haya.
Yeah,
Kwa hivyo tuseme nimeoa bibi na amekuja na watoto na biological father wale watoto waseme hata kama umeolewa kwengine na watoto, mimi nitashughulikia wale watoto.
koti itakubali namna hiyo, lakini there must be a court order because tunasema kitu inaitwa structured arrangements.
Itakubali. Ehe. Ehe. Ah, thank you very much. Anaitwa Wakili Maingi Kamau.